Okay. Bwana, tutazidi kuendelea kabisa na kigongo kikali kabisa ambacho kinafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Nikukumbushe kwamba kabla tujaendelea, nikukumbushe kile kipande ambacho kilipita katika episode iliyopita ili tuende sako kwa bako, yani kwinyo kwinyo kama samaki na maji. Lakini nikukumbushe kwamba kile kipande ambacho kilipita tulimuona mwanadada ambaye anaitwa Kendi aliweza kumtembelea katika ofisi ya kakake ambaye anaitwa Kevin. Lakini Kevin kutokana na dimbo kubwa la mawazo alisema kwamba dada, naomba uniache kwa kuwa mimi nahitaji kubaki peke yangu. Kwa hiyo dada, naomba uniache, naomba unikae peke yangu, kwamba kwa sababu napitia mateso mengi sana kwa kutokana na hii ndoa ambayo ninayo. Lakini madada Kendi akasema pole sana kaka, basi ngoja nikuache ubaki kwa amani tu, tutaonana baadaye. Baada ya kuondoka mwanadada, tunaendelea katika kipande hiki kipya kabisa ambacho kinafuata. Hiki kipande tunaona mwanadada baada ya kutoka anakutana na secretary. Secretary katika kampuni ya kina Kelvin. Mwanadada Kendi anaongea kwamba atakuja kumtembelea mama siku moja. Inaonyesha kwamba mamake mwanadada ambaye anaitwa secretary huyu, inaonyesha mamake pengine ni mfanyakazi au pengine ana jambo fulani ambalo mpaka mwanadada Kendi amesema atakuja kukutembelea, pengine hatuwezi tukajua kwa sababu bado hatujaonyeshwa katika kipande hiki na mamake secretary ni nani mpaka sasa. Lakini tunaona baada ya kuelewana kabisa pale tunaona tunarudi katika nyumba ya kina Kelvin. Nyumba ya kina Kelvin tunaona mwanadada ambaye anaitwa Loveness amelala kwa sababu hali yake Loveness tunajua sio nzuri kwa sababu anaumwa, lakini kwa sababu ni mfanyakazi au house girl anafanya kazi tu kwa kujituma tu, yani kwa bidii tu. Lakini ghafla mara babake Kevin anamfuata huko jikoni, anamwambia Loveness. Loveness kushtuka akasema samani mama, alifikiri ni mama, kumbe sio mama, ni babake Kevin. Babake Kevin akamwambia Loveness, mbona nakuona umelala hapa? Akamwambia baba, nimechoka tu, nimepumzika. Hataki kuongea ukweli kuwa anaumwa. Babake Kevin ni mtu mzima, akasema hapana, mimi nakujua kuwa wewe unaumwa kwa sababu hata sura yako haina nuru kabisa. Kwa hiyo cha kufanya nenda chumbani kapumzike. Akasema hapana baba, mimi siumwi, mimi nipo safi kabisa. Akamwambia hapana, mimi ni baba mwenye nyumba, najua unamwogopa mama Kevin, lakini mimi kwa kuwa baba mwenye nyumba nipo baba siku ya leo, hawezi ukasumbuliwa na kitu chochote kile. Mwanadada Loveness akabidi akubali na ashukuru kwa moyo mkunjufu kabisa kusema asante sana baba, basi ngoja nikapumzike. Tunaona madada anaondoka aenda katika maeneo ya kupumzika, lakini huku tunaonyeshwa katika guest ambayo mke wa Kevin ambaye anafahamika kwa jina la Tina wapo katika ile ahadi ambayo alipewa na Mr. Dennis kusema kwamba naomba nikutumie wiki 2 kabisa nikupe ujauzito ili niweze kuwasaidia plani ambayo mnayo nyie. Na mwanadada huyu ambaye anaitwa Tina alikubali, ingawa Tina yupo katika ndoa ya Kevin na ndoa yao inasumbua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hapo tunaona mwanadada anaseti nywele, lakini mwanakaka anavaa kama viatu, maana ametoka katika mipinduko hali ya juu, yani kudu na huyu mkaka ambaye anaitwa Kevin. Lakini mara ghafla tunaona pale anakumbatiana na kumbato kali kabisa, lakini nje ya gesi ya hiyo ambayo walikaa mwanadada Tina pamoja na Dennis au katika masuala fulani hivi ya minyandoano au katika ile ahadi ambayo aliahidiana, tunaona rafiki wa Kelvin ambaye alitoka Marekani naye alifikia katika hoteli hiyo hiyo. Nakumbuka katika episode iliyopita huyu jamaa alitambulishwa na Kelvin kwa moyo mkunjufu kabisa, alimtambulisha mke wake kwamba huyu hapa ni mke wangu anaitwa Tina katika kipande kilichopita. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye anaitwa John anamfahamu vizuri mke wa Kevin. Mara ghafla bin vu anaongea na simu katika nje ya hiyo guest ambayo amefikia. Kumbe ni hiyo hiyo guest pia ambayo Dennis pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Tina wanatumiaga sana au wanakutana nao sana. Lakini ghafla baada ya kuongea na simu, mwanakaka ambaye anaitwa John kutokea Marekani anamuona Dennis ameshika kiuno cha mke wa Kevin, ile anashangaa kabisa, ni yeye au sio yeye? Mara ghafla akageuka akaanza kupigana makisi mazito kabisa, makisi ya mahabu mabubu. Jamaa alishangaa sana kwa kiasi kikubwa sana, akasema kweli wanawake sio watu wa kuamini kabisa. Huyu si mke wa Kevin. Jamaa hana jibu. Lakini ghafla tu tunaonyeshwa kabisa director ametupeleka katika ofisi ya kina Kevin. Kevin anapatana vizuri sana na babake mzazi. Anapatana vizuri kabisa kwa sababu tunaona shida nyingi sana ambazo anapitia Kevin. Anamwambia babake mzazi kusema baba, mimi napitia 1 2 3. Lakini hapa tunaona Kevin ana furaha kubwa sana na babake pia ana furaha kubwa sana. Babake anamwambia mtoto wangu, mbona naona kama upo sawa? Akasema baba, mimi nipo sawa, ila hii ndoa baba anapitia mateso magumu sana. Babake Kevin akamwambia mwanangu, anatakiwa ukubaliane na kila hali. Sasa hizi umeshaitwa baba. Kwa hiyo sasa inatakiwa ukubaliane, hakuna njia nyingine, lazima tu ukubaliane. Akamwambia babake Kevin akasema kwamba, akazidi kuongezea akasema, lakini naona Mapenzi yanaenda kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness na sio Tina. Kwa nini mtoto wangu Kelvin? Kevin akasema hapana baba, mimi nampenda kama mdogo wangu, lakini sio kama hivyo unavyowaza. Babake Kevin akagundua kila kitu, akasema mwanangu, mimi nimepitia huko ujana. Yaani wewe ujana ambao wewe unao saizi, mimi nimepitia miaka 70 iliyopita. Kwa hiyo sasa mtoto wangu najua kabisa nampenda mwanadada ambaye anaitwa Loveness, lakini time will tell, yani muda utaongea tu wenyewe kusema kwamba Kevin upo wapi na Kevin hautaki wapi. Lakini kikubwa zaidi mwambie mke wako kwa vitu fulani upendi na vitu fulani uvipendi, ili aweke wazi tu, hawe humble kabisa. Lakini Kevin akamwambia baba, mimi Tina na mimi ni sawa kama na maji pamoja na mafuta, lazima tu vitengane. Kwa hiyo hatuelewani kabisa. Anamwambia babake, wakacheka wakamaliza. Baada ya kumaliza, tunaona mwanadada ambaye anaitwa secretary anaenda katika nyumba. Kumbe mwanadada secretary anaishi katika mazingira magumu sana. Kumbe mamake pia anauguza mama mzazi, yani mamake huyu secretary anaumwa yani miaka mingi sana. Ndio maana katika episode katika kipande cha nyuma tuliona mwanadada Kendi anasema kwamba atakuja kumtembelea mamako siku moja. Kumbe mamake anaumwa sana. Kwa hiyo mwanadada amemletea uji mamake. Amemnyosha uji kidogo, anasema mama, nashukuru sana kwa kuwa leo umekula, ila natafuta hela tu nikupeleke hospitalini mamangu, nakupenda sana. Mwanadada secretary anaongea na mamake. Baada ya kuongea na mamake, kuongea vizuri kabisa, akamtengenezea mazingira safi kabisa, anarudi ofisini. Akasema mama, nimetoroka ofisini, basi naomba nirudi. Katika njia ambayo alikuwa anatembea, akamwona Mr. Kesi yupo katika mwendo wa haraka haraka kabisa. Baada ya kumwona Mr. Kesi yupo katika njia haraka haraka, akaingia getini. Baada ya kuingia getini, mwanadada huyu kumbuka, ameshamuhisi kuwa huyu Mr. Kesi sio mkweli, yani pia ni msaliti katika kazi yao, kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo amefanya Mr. Kesi. Basi dada huyu akakimbia kumfuata huyo Mr. Kesi anaelekea wapi. Katika kufika geti hilo ambalo ameingia Mr. Kesi, kumbe Mr. Kesi anaongea na mtu mwingine. Huyo mtu ni babake Tina mkubwa kama ilivyokuwa awali wa kuweza kutakatisha mali za kina Kevin. Sasa hapa mipango ambayo anaongea ni mizito kabisa. Babake huyu Tina anaongea kwamba mpango wetu inatakiwa tuumalize ndani ya muda, yani mwafaka kabisa, tusichelewe. Mr. Kesi anasema ndio mkuu, na ifika hatua nzuri kabisa. Kwa hiyo siku yote tu ile naweza nikakamilisha mpango wetu. Mara ghafla binivu, kumbe mwanadada alikula chabo katika lile geti ambalo kwa upande wa pili wanazungumza siri zote anazisikia. Mara ghafla mamake Tina akamshika mkono akamuingiza ndani ya geti, akamwambia wewe unasikiliza siri zetu. Mr. Kesi alipigwa na butwaa kubwa zito sana. Akasema hei, wewe mwanadada, wewe secretary, mbona nifuatilia hadi huku? Mwanadada secretary akamwambia mimi lazima nikufuatilie kwa kuwa nina mashaka na wewe, lakini pia ushahidi wote ninao. Wewe ni msaliti katika ofisi yetu. Aliposikia hivyo mamake Tina akaamua tu ajikatae aondoke. Lakini pia babake Tina akasogea mbali kama hatua 10 hivi. Lakini sasa akabaki wanaongea sasa mwanadada secretary pamoja na huyu jamaa ambaye anaitwa Kesi. Mwanadada akamwambia hivi, ushahidi wote ninao, hata ID, yani kitambulisho kile ambacho idondosha ofisini ninacho pia. Kwa hiyo unifanye kitu chochote. Huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la nani? Anaitwa nani? Kesi. Huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Kesi akamwambia, wewe mwanadada secretary, mbona unifuatilia sana? Unataka nini juu yangu? Mwanadada secretary alichokiongea hata wewe huwezi kiamini, kwa kuwa anapitia katika matatizo makubwa sana na mamake. Akamwambia, ukitaka niweze kuitunza hii siri ambayo inaendelea mpaka sasa, naomba pesa ili niweze nikamsaidie mamangu aweze kupona, nimpeleke hospitali. Hajataja pesa ni shingapi au anataka pesa kiasi gani. Dennis akabaki na butwaa tu zito, akasema kama hutaweza kunisaidia basi siri yote nakwenda kuivujisha. Nini ambacho kitafuata katika episode inayofuata? We call me back OTKI OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe katika familia yetu ya dontatv pamoja na Swahili Beats.